Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri uko hapa, nikwambie salamu za Mheshimiwa Rais na waziri wa TAMISEMI na waziri wa madini. Barabara yetu hiyo ya kutoka Tarime mpaka hapa Nyamongo kwenda Serengeti imekuwa kero sana Mheshimiwa Waziri. Kama hujapita hapo, ningetamani unapoondoka utoke hapa upite Nyamwaga, upite Mugabiri, uende Tarime mjini, utaiona. Hao wananchi, gharama ya usafiri imeongezeka, watu wamepaki magari, wagonjwa wanaweza kupoteza maisha njiani kwa sababu ya barabara hiyo. Tulipata barabara ya kilomita 25 ikaanza vizuri, ujenzi umesimama kabisa kwa sababu mkandarasi hajalipwa. Na hata sasa hivi hapo njiani nakuja hapa nimekutana na watu wa Nyanza wanahamisha mitambo. Tumepata maswali sana wakati wa uchaguzi. Naomba mtusaidie uchaguzi ujao barabara hiyo ikamilike. Hata kukuanguliwa tu greda haijapita. Hilo la kwanza. Jambo la pili, hapa Nyamongo tunahitaji maji kutoka Ziwa Victoria. Tulishaomba kwamba yale maji ambayo yanatoka Rorya kwenda Sirari tupate branch kuanzia hapa Komaswa ihudumie kata za Manga, ije hapo Nkerege, ipite hapa Kibasuka, ije hapa Nyamongo, iende mpaka kule Karakatonga Kibasu. Hayo maombi tunaomba uyapeleke. Ombi la mwisho, tunayo miradi hapa ya CSR. Fedha imekaa kwenye akaunti bilioni 9. Huu ni mwaka unaenda, miradi ile imesimama na ujenzi haufanyiki. Mahali ambapo tunataka kujenga zahanati hatujengi, fedha ipo kwa sababu tuliandika barua kwa waziri, majibu hayajaja hapa kwetu. Tunaomba hilo nalo pia ulipokee ili utusaidie. Mwisho kabisa, watu wa Nyamongo, mmefanya uchaguzi serikali za vijiji, wamepatikana kina Machage, akina Chia na wengine. Nataka niwaambie, nimeona kwenye ratiba hapa mgodi unaongezea fedha za mrahaba vile vijiji vitano. Kila mwenyekiti wa kijiji na serikali yake waende wakae kwenye vikao vya wananchi, chambueni shida zilizopo, wekeni vipaumbele, pitisheni kwenye vikao vyenu, leteni kwenye halmashauri. Tunataka mchaka mchaka wa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa sababu fedha zipo kwenye akaunti. Mnayo miaka 5 from the word go, mmechaguliwa, fedha zipo kwenye akaunti zenu. Nendeni mkatatue changamoto za maendeleo. Nyie wenzetu mmeshinda mwaka huu kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia na mimi mbunge wenu na madiwani na chama na serikali tumechapa kazi, nyie mmeshinda. Kafanyeni kazi na sisi tushinde mwakani.
La kwanza lilikuwa linahusu barabara yetu ya kutoka hapa Nyamongo kwenda mpaka Tarime mjini. Hali yake sio nzuri, na mimi binafsi naifahamu kwa sababu nilipita hapo karibuni na nimekwisha wasiliana na meneja wa TANROADS kwamba wakati barabara hii, kwa sababu nyote mnafahamu ya kwamba hizi barabara ziko ndani ya mkandarasi wa kandarasi ambao lengo la matengenezo ya hizo barabara ni kuziwekea katika kiwango cha lami. Tunachokihitaji ni kuhakikisha kwamba sasa siku za usoni mwananchi wa Nyamongo anakwenda kwa barabara ya lami mpaka anakamata ile barabara yetu ya Tarime mjini. Ndiyo malengo ya serikali yetu ya awamu ya 6. Na kwa sasa wakandarasi wapo wanaendelea na mambo mengine, kwa maana kwamba wakandarasi wamekwisha pewa kazi hiyo na wanaendelea. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu kwamba ndani ya kipindi kifupi mambo yatakuwa mazuri na kwa sababu hao watu tumeshafunga nao mkataba na wapo site, tuvumiliane tu, ni kipindi kifupi, hali itakuwa shwari na hii barabara itatengenezwa katika kiwango cha lami, ndugu zangu, si ndio? Na lazima mkumbuke, kwa sababu hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais hajawahi kutuangusha hata siku moja, si ndio ndugu zangu? Sasa tuwe na imani hiyo kwamba hii barabara inatengenezwa na wote mtafaidi, tutafaidi matunda ya rais wetu. Lakini la pili ilikuwa ni kuhusiana na mradi wa maji. Mradi wa maji unaotoka Ziwa Victoria ambao tunauita mradi wa Rorya Tarime. Ndugu zangu, ule mradi ni mradi mkubwa sana, niwahakikishieni. Thamani yake ni bilioni 133. Na mradi ule umelenga kwa ajili ya kuyaleta maji mpaka Nyamongo. Kinachofanyika sasa ni mradi umetoka Rorya umekwenda Tarime mjini, utatoka Tarime mjini umekwenda Tarime vijijini, na hatimaye kwa sababu ya mambo lazima yaende kwa awamu kwa awamu. Niwahakikishie ya kwamba hayo maji ya Ziwa Victoria ni lazima yatafika Nyamongo, ni lazima. Ninasema hivyo nikijiamini katika maana halisi, kwa maana kwamba ninajua ule mradi unakusudia nini. Mheshimiwa Rais najua atakapokuja safari nyingine hapa Nyamongo, ninyi wenyewe mtakuwa mashuhuda wangu kwamba hili analifahamu Mheshimiwa Rais kuhusiana na habari ya maji. Kwa hiyo tusikate tamaa ndugu zangu. Haya mambo yanakwenda ni awamu kwa awamu kutokana na hali halisi ilivyo, lakini hili Mheshimiwa Rais analifahamu na maji yatafika Nyamongo. Ila siwezi kuhakikishia kwamba yatafika kesho kutwa.
Kufika yatafika, si ndio ndugu zangu? Lakini la mwisho ilikuwa ni kuhusiana na fedha kwa ajili ya ile miradi yetu ya CSR. Ili linafanyiwa kazi Mheshimiwa Waziri, kwa maana kwamba kuna fedha kama sikosei ni bilioni 9 ndani ya halmashauri yetu ya Tarime DC, na kwamba kumekuwepo na mazungumzo na viongozi walikwisha itwa Dodoma kuhusiana na jambo hili hili, lakini zaidi Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, naibu waziri mkuu, alikwisha kutolea naye maagizo kwamba hili jambo lifanyiwe kazi haraka ili kusudi hizi fedha zitoke ziende zikafanye shughuli, kwa sababu zile fedha zimelenga kwa ajili ya miradi ya wananchi hawa ambao miradi hiyo inasubiriwa. Kwa hiyo jamani, inafanyiwa kazi na ndani ya kipindi kifupi hii miradi mtaiona. Kulikuwa na mazungumzo bado yanaendelea kati ya Barrick na sisi serikali, ambao sasa tumefikia hatua nzuri. Jamani, subira tu, kwa maana kwamba hiyo miradi ni ya kwenu na ninyi ndio mlioibua hiyo miradi, hiyo fedha yenu inakuja, si ndio ndugu zangu? Nipigieni makofi basi.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.